Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na mwanadada Tanasha Donna Oketch bwana.
Yep.
Tanasha anajiuliza kwamba ni aina gani ya mziki ambao unaweza ukawin Grammy Award.
Sawa sawa.
Tanasha anawaza mbali,
Yeah, kwa maanake ukiona mtu anasema anakwambia think big, yani fikiria mbali. Ili unajua ufikirie, usifikirie tu hapa hivi, yani anafikiria
anasema beyond the capacity, anafikiria mbali.
kabisa. Kwa maanake sio hawazii tuzo za nyumbani mara sima zile tuzo za Afrika zile za Afrima, anawazia tuzo kubwa za kidunia, Grammy. Kwa hiyo maanake yuko vizuri sana.
Hivi Tanasha, mtu mmoja hapa anasema unaanza kuwaza Grammy hujapata tuzo yoyote.
Yeah, sometimes unaweza kaanzia hata kwenye ukaanzia kule kule, yani kule kwenye sehemu ambako
Nali mbona Rayvanny tuzo yake ya kwanza ni BET?
yeah, unaona, so maana kinawezekana, ni possible, kila kitu kinawezekana. Kwa hiyo hata kwa mfano labda tuchukulie kwa mfano kama mwaka jana kipindi na wakina Diamond, Zuchu na Rayvanny wameingia kwenye ile si consideration ile ya Grammy.
Consideration ya Grammy.
Zuchu kwa mfano angechukua, Zuchu sasa ameingia tu kwenye game alafu ukashangaa mtu anakuja anaibuka. Kwa hiyo inawezekana.
Young. Kwenye my young and talented.
Talented scene nini? Ukishangaa Zuchu anaibuka nayo. Kwa hiyo ni kawaida kabisa. Kwa hiyo hata akifikiria kule, kwa hiyo maana yake anasema kwamba hivi uweze kushinda tuzo ya BET utakiwa ufanye issue gani? Uimbe muziki wa aina gani? Unaona, unifanye nini niweze kuchukua tuzo ya BET? Kwa hiyo inabidi ya nani ya Grammy. Kwa hiyo anakuwa anaangalia sasa, ya wanani waliochukua tuzo ya Grammy wanaimbaje, wanafanya kile hivi, kumbe inaonekana muziki wa hivi ndo una soko kule, unasikilizwa sana kule, unaweza kupata hadi tuzo ya Grammy. Kwa hiyo na yeye ndio maana akafikia hatua ya kuanza kuongelea mambo ya Grammy. Lakini watu wanamchukua kama vile yani wewe unaongelea hata kuna hata tuzo tu ya Kenya si ni nini award hauna, hata East Africa ni nini award.
Hajapewa kumbe hata hajawahi kwa sababu angeposti.
Sidhani. Sasa tulikuwa kwanza tulikuwa tumeshawatia tugeza TANASHA ashinda tuzo. Kweli sisi tunashinda na TANASHA kila siku tunapigania story, afu kweli kuna kashinda tuzo afu tusijue. Kwa sababu toka tu mwaka jana ametoka kwa Diamond mpaka sasa hivi tupo naye TANASHA. Kwa kiasi kwa maisha yake tunajua labda kama alichukua kimya kimya kama kutunza ndani, lakini sija kusikia sehemu TANASHA kashinda tuzo yoyote.
Sasa TANASHA bwana anasema kwamba ni aina gani ya mziki jamani ambayo ina win, ambayo yani itashinda tuzo za Grammy. Je, ni zile ambazo zinapata streams nyingi kwenye Spotify au ni aina gani ya mziki ambao mtu anatakiwa afanye ili aweze kushinda? Kwao ni mtu fulani ambaye anasema anaumiza kichwa chake sana ili kuweza, ndio maana hata TANASHA safari hizi za kwenda Nigeria zimekuwa ni nyingi, huenda alafu akienda kule akirudi anasema jamani, YouTube sio kitu, kwenda YouTube bwana kule sijui nini sio kitu, inatakiwa wanasema kwamba wenzetu kule wamewekeza katika ma Spotify, mambo ya Apple Music huko kwenye Deezer, kwenye sijui unajua zile ambako huku sisi kibongobongo ni wachache sana ambao wanapenya kule, wengi waga wako huku kwenye YouTube sana, unaona.
Yeah. Deezer manini, yani platform zingine zile digital platform. East Africa yani wengi.
Kwa hiyo ndio maana akasema akaweza kufananisha kwamba wenda miziki zetu hazifiki kule kwa sababu wenda wao wanaangalia kwamba ni type za music, kwamba wanaangalia kwamba nyimbo ambazo zinatakiwa kushinda tuzo za Grammy ni zile ambazo zinakuwa na streams nyingi au zimeweza kupenya kwenye digital platform tofauti tofauti, ukiachilia mbali na YouTube.
Na YouTube.
Na mimi nadhani ni wazo zuri kwamba mtu kukaa na kufikiria kwamba bwana, inatakiwa nifanye mziki gani ili niweze kushinda ama tuzo makubwa makubwa.
Yeah. Kushinda. Yeah.
Kwa nini mimi tuwe ndio naongelea tuzo vidogo vidogo? Kwa nifanye mziki gani niweze, kwa sababu kama kina Diamond hadi sasa hivi hawajachukua, ni nini ambacho kinakwamisha? Kama ni watu ambao wana ma views wengi YouTube, lakini kwa nini hawachukui? Au ni kwa sababu kule kwenye Spotify hawana streams nyingi kama ambavyo zilivyo kwenye YouTube?
Yeah. Unakuta labda hata ngoma za Diamond, hata labda hata albamu ya A Boy from Tandale, hata labda kule hata ina streams hata milioni 30. Albamu yote au hata ifiki. Unajua yani ni changamoto sana kule.
Kwa hiyo TANASHA anasema hicho ndo kitu ambacho anakifikiria sana, na mimi naweza nikasema kila la heri katika ufikiriaji wake, ili anaweza akawa wa kwanza kupindua game.
Yeah. Yeah, inawezekana.
Anaweza akawa TANASHA ametoa ka album tayari Grammy.
Ameibuka nayo.
Yeah.
Wale wanashangaa.
Sema sasa akaingia tu kaja kwa speed.
Imekuwaje?
Kwa hiyo anajitahidi kufanya muziki ambao utakuwa kitofauti na muziki ambayo imeshazoeleka huko East Africa. Ndio maana hata pia alisema kwamba takuja kitofauti, naomba mnizoee.
Mzoe.
Yani kwa this time nikija kutoa ngoma basi itakuwa za kitofauti kabisa na ilivyozoeleka. Kwa maana yake anaangalia soko la kidunia na sio soko la hapa kwetu East Africa.
Huyu hapa anasema kwamba msanii wangu pendwa Tanasha Donna Oketch ndio msanii wa kike pekee anayeplani kufanya mziki wa Grammy levels peke yake nchini Kenya. Wengine endeleeni kuimba uchafu tu.
Lakini yeye mwanadada
Au mwingia hapo point kwamba inawezekana alivyokuwa anasema nitakuja na saundi tofauti, inabidi mnizoee.
tofauti. Kwa ndo hizi sasa ni maanake anakuja sema sasa hapa amekaa ameshaka amefikiria muziki upi ambao una sound unaopendwa na watu wengi yani nje, sio huko East Africa. Unajua, na ndio maana yeye hivi hataki kutumia hata nguvu nyingi sana, mara YouTube si ni subscribe to my channel si ni nini, anajua kwamba si hivi mimi nitajua tu nitafika fikaje mimi huko, umeona? Kwa sababu nakuta anaangalia labda hata anakuwa anaangalia labda hata Nigeria kule tunaweza kusemea Nigeria unaambiwa kama mfano kama nani yule Burna Boy. Ilikuwa ni Spotify sijui ni mtandao gani hivi. Alikuwa amefikisha streams milioni 100. Unaona, alafu album zake si na album tatu si mbili, kwamba zote zimefikisha milioni 100 100. Kwa hiyo unaona, alafu YouTube kule ukija kuangalia huku kwetu, huku anaonekana vile views wa kawaida tu yani
Ndio maana hata Tanasha anasema au ni zile zinazopata streams nyingi Spotify.
nyingi. Ndio unachukua mtu anachukua hadi na matuzo ya Grammy vitu kama hivyo.
Inawezekana huenda, unajua anajiuliza mtu hadi anakosa jibu kwa anasema huenda kwa sababu haiwezekani huku sisi tusipate.
Yeah.
Kwa nini?
Yeah.
Wakati sisi huku tunaamini msanii bwana, ukitoboa YouTube umetoboa.
Lakini hiyo sasa hivi naona hata
Anasema sasa Watanzania inabidi sasa wahamishe mawazo
yeah, wachie ushindani wa YouTube.
wa YouTube.
Lakini sema ndio hivyo kwa
Fanya mziki mzuri, mziki ambao utapenya. Sema sasa hapa hivi kibongobongo umeona kama jana tu hapa Harmonize alikuwa hajafikisha milioni 1, unaona alivyokuwa anashambuliwa.
Kwa anasema si
Na mziki umedoda, hauendi.
Yaani au afu unajua kwamba kule hivi ukienda ndo wasanii wenu wanapata hela zaidi. Unajua kwenye zile digital platform zingine ukiachia YouTube, kwa sababu zile kuna kama Spotify, Apple Music, nasikia kuna pesa nyingi sana.
Kwa sababu kule si unanunua mziki, unanunua wimbo.
Kule ni unalipa.
Unaona bwana, ukiingia kama kule unakuta labda wimbo kuchukua sandakalawe ya Harmonize $1.
Kwa hiyo ukiingia kule
Unaona bwana, inakuwa kabisa pale kwamba bwana amelipa pesa fulani amepata, lakini huku kwenye YouTube kidogo ni njia rahisi kwa sababu ni mtandao ambao unafikika kwa haraka, lakini kule mpaka uanze kulipia kufa mtu anaona usumbufu wewe.
kwa maana yake una hata kama ni MB 5 mzunguko ule nini sasa.
Lakini kule nje watu wanasupport wasanii wao, na wakiwaambia bwana ukiambiwa bwana tufanye hivi kwa msanii wetu ametoa hivi na hivi, mtu anafika kule ananunua wimbo, unajua zile
Sasa ndio maana wana pesa. Yaani hata ukuta wengine hata YouTube hawaingii kabisa, yani wako busy kabisa hata na
kwenye makompyuta tu anakutana nao juu kwa juu.
yani huko nje Ulaya hata yani mtu yuko busy tu, yani anaingia tu ma Spotify.
Kumbe unaongelea Ulaya, nilikuwa nafikiria hapa Tanzania. Hapa Tanzania mtu anaweza asiingie YouTube.
Huko akasubiri ngoma aje ana kuchunga sikia, nasikia Diamond katoa ngoma mpya naye kwenye kompyuta kwa wale wachoma muziki wale wanaobani CD wale nini, wafika anaangalia sema okay, kumbe ni kali, aenda kijiweni, Diamond ni moto. Nimeona ile ngoma ya tela sina ina 900,000. Kumbe ameangalia kwenye wachoma CD, alafu anaambia YouTube, ametoka YouTube amekuta. Ndio hivyo maisha yanaendelea.
Bwana, kwa komenti yako hapo chini, tutapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.